Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine wa kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwako na mtumishi wa Mungu Nabii Olivia. Nimeokoka, ninampenda Yesu na ninamtumikia kwa neema yake. Hebu acha nikuombee. Baba, ninasema asante kwa wakati mzuri wa kipindi kizuri cha saa ya kufunguliwa kwa mtazamaji wangu. Naachilia neema ya Mungu juu ya kila mmoja anayenitazama katika jina la Yesu. Ninapoenda kutafakari neno la Mungu, Yesu gusa, ponya kila jeraha ndani ya moyo wa baba na mama huyu katika jina la Yesu nimeomba, amen. For those who are watching me outside this country, my name is Prophetess Olivia. I'm here just want to preach the gospel and I want to pray for you. As you are looking at this period of deliverance, I know God is going to help you and you are going to be healed in Jesus' name. Let me pray for you. Father, in the mighty name of Jesus, I thank you for this day. As I'm going to preach and pray for this woman and a man who is looking at me just now, I release the power of the Holy Spirit in your life in the mighty name of Jesus. Receive healing in your heart in the mighty name of Jesus. Amen. Basi ni wakati mwingine tena naenda kutafakari na wewe neno la Mungu. Leo nataka kuongea kwa habari ya maumivu. Mko watu wengi mnanitazama, umekuwa ukipitia maumivu, ama uliwahi kusikia neno maumivu, ama uliwahi kupitia maumivu. Yamkini uliumizwa ulipotoka tu tumboni kwa wazazi wako. Yamkini uliumizwa katika kukua kwako. Yaani ulizaliwa na wazazi, ukajikuta umeenda wazazi labda wamefariki, yametokea matatizo, umejikuta unalelewa na watu tofauti, na wale watu waliokuwa wakikulea wakakusababishia maumivu. Yamkini ulisoma shule, katika hiyo shule ukakuta unanyanyasika, watu hawakutaki, hawakupendi, labda hauna uniform, hauna watu wa kukulipia school fees, maumivu yakatokea ukashindwa kusoma. Yamkini ulienda mpaka form 4 vidato ukafeli, maumivu yakatokea. Yamkini ramani ya maisha yako ilivurugika kabisa, ukajikuta unafanya kazi ambazo hazirudishi utukufu kwa Mungu, zikakusababishia maumivu, ukakosa upendo kwa sababu uliishi na watu ambao haujui walitokea wapi kwenye maisha yako, wakakubaka, wakakuahidi watakuoa, wakakuacha, wakakuzalisha, wakakuacha, wakakuambukiza magonjwa, walikupa kazi wakakuacha, ikakusababishia maumivu. Yamkini nazungumza na mtu ambaye amepunguzwa kazi. Yamkini nazungumza na mtu ambaye alipunguzwa kazi kupitia kukosekana kwa vyeti, alikuwa na vyeti feki. We ambaye umetapeliwa nyumba yako, ulichukua mkopo benki ukashindwa kulipa, yamkini ulipata maumivu. Mchana wa leo ninataka kuongea na mtoto na kijana na mama na baba ambaye umekuwa ukipitia maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Maumivu hayakuanza leo. Tunaye Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alipigwa, alionewa, aliteswa wakati alipokuja kufanya kazi ya kunikomboa mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 53 na ule mstari wa 5 utakuta neno la Mungu linasema, Isaya 53 na ule mstari wa 5. Isaya 53 na kuanzia ule mstari wa 3 anasema, yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso. Alidharauliwa wala hatukumuhesabia kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni yetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, na amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Huyu ni Isaya anaeleza habari za Yesu, anatabiri kwa habari ya ujio wa Yesu na mambo atakayoyapitia. Bwana asifiwe. Yesu alipita maumivu wakati akielekea kazi ya kunikomboa mimi na wewe, na yamkini wewe bado maumivu yanaendelea. Mi leo ninalo neno moja kwako. Najua maumivu yapo na nimekuelezea kwa kifupi, lakini lazima usamee. Mchana wa leo nataka kueleza maumivu na namna ya kutoka katika hayo maumivu. Nasema Nabii Olivia unaongea nini? Biblia na maandiko yanasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 14.
Sura ile ya 6 mstari wa 14, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Kwa nini unasamehe? Unasamehe kwa sababu ulisamehewa. Unasamehe kwa sababu na wewe unataka kusamehewa. Nabii Olivia anayo ujumbe mfupi sana kwako. Wewe ambaye ulipitia maumivu yoyote, yuko Yesu ambaye alishaumizwa ili wewe usiumizwe. Anaamuru, samehe, achilia, mtoe huyo mtu moyoni mwako. Kutokusamehe ni kama kutengeneza sumu na kuinywa, unajiua. Neno la Mungu ni amina na ni kweli. Mungu Baba hataki moyo wako uwe na maumivu tena. Nami kama ulipitia maumivu yoyote, nimesimama kama nabii wa kike, nasimamisha na naamuru majeraha ndani ya moyo wako yapokee uponyaji. Samehe, msamehe huyo bosi, msamehe huyo mume anayekupiga kukutesa, na kuna ukatili wa kijinsia. Nimesimama kama mwanamke, ninapinga ukatili wa kijinsia na najua kwa jina la Yesu unaweza kusamehe na ukatoka katika hayo maumivu. Usiposamehe, Baba wa mbinguni hata kusamehe. Unaweza ukala maisha hata miaka 10, lakini baadaye yakaja mapigo makubwa. Hebu ninaomba mchana wa leo Bwana akupe neema ya kuachilia. Nitaomba na wewe ambaye una maumivu. Nitaomba na wewe ambaye moyo wako umejeruhiwa. Nitaomba na wewe ambaye umekosa kazi. Nitaomba na wewe ambaye hauna kibali katika kila kitu nakifanya. Hebu Mungu akutetee. Shika moyo wako wakati naenda kukuombea. Nimeona Yesu akiondoa maumivu katika moyo wangu, akiondoa maumivu katika maisha yangu. Naishi kwa ushindi na natembea katika furaha. Tembea katika furaha ya kiungu. Ishi katika amani ya kiungu ukimtegemea Mungu. Nataka niombe nawe, shika tu moyo wako. For those who are watching at me now, I just want to speak about bitterness. I know there is a lot you have been facing in your life, and it has been a bitterness life. But today I know Jesus was the one who facing a lot of problems, and today you are going to receive your healing in the mighty name of Jesus. Today I'm going to release the fire of God inside your heart, and you are going to receive the peace of Holy Spirit in the mighty name of Jesus. As I'm going to pray, you just touch your heart and you are going to receive the peace in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, nasema asante kwa mtu aliyenitazama. Naamuru maumivu ndani ya moyo wake, toka kwa jina la Yesu. Natamka amani, natamka amani ndani ya moyo wake. Kila jeraha likapokea uzima, ukapokea uponyaji. Ondoka maumivu ndani ya moyo wa mwanamke, mwanaume, kijana na mtoto huyu. Katika jina la Yesu natamka uzima. Katika jina la Yesu natamka amani. Katika jina la Yesu natamka kicheko na furaha. Maumivu toka ndani ya moyo wake. We mwanamke ambaye umekuwa ukiharibu mimba, pokea kicheko. We mwanamume ambaye umekosa kazi, unadharaulika, unatukanwa, pokea amani. Wewe dada ambaye umezalishwa, umeachwa, pokea amani. Wewe mwanafunzi ambaye ulitegemea kufaulu kwenda chuo kikuu au kufaulu, pokea amani katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu umewapatia amani. Asante kwa sababu wanaenda kusamehe. Asante kwa sababu wanaenda kuinuka. Asante kwa sababu kwa maumivu hayo kuondoka ndani ya mioyo yao wanaenda kupokea uzima. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. I know that God has already healed your heart. Be a faithful man and a faithful woman. Receive peace in the mighty name of Jesus. Amen. Shalom, shalom.